Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 6, nisome mstari wa 10. Maandiko yanasema, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hiki ni kipande kinachotoka kwenye ile sala ya Bwana mitume walipoomba wafundishwe namna ya kuomba, Yesu akawafundisha. Moja ya kipande ambacho Yesu aliwafundisha ni kuyaruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yao hapa duniani kama vile yalivyopangwa huko mbinguni. Sasa moja ya maombi ambayo hayajawahi upata ufunuo kwa watu wote ni maombi haya. Sio watu wote wamepata ufunuo ya kwamba unapoomba mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama mbinguni yana uzito kiasi gani. Sasa nataka tuongee. Unapoomba mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama mbinguni, automatically unaruhusu mapenzi yako yafe. Mapenzi yako yafe. Automatically unaruhusu njia zako zife, halafu njia za Bwana zichukue nafasi. Unapoomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, unamaanisha ratiba zako zife, ratiba za Bwana zisimame. Kwa hiyo unaona mapenzi ya Mungu yanapokuja kwako kama vile mbinguni, unaruhusu administration, utawala wa mbinguni ndio uwe kiongozi wako, utawala wako ufe. Kwa lugha nyingine, mtazamo wa faida ulionao ufe, mtazamo wa Mungu wa faida ushuke. Kwa hiyo lazima kitu kimoja kife, kingine kichukue nafasi. Ndio maana hiyo. Sasa kwa nini Yesu aliwafundisha mitume namna hii? Alijua kabisa ya kwamba mbingu ziko kamili, lakini sisi hatupo kamili. Kwa tukiomba mapenzi yetu yatakuwa na kasoro nyingi sana. Wazungu wanasema human errors, kwamba kutakuwa kuna mapungufu mengi sana. Lakini unapoomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, mapenzi ya Mungu hayana errors, hayana makosa. Sasa uchaguzi wa Mungu uje, uchaguzi wako ufe. Sasa hapo unapata picha vile ambavyo unaruhusu mapenzi ya Mungu yatimie kwa mtu unayempenda, unayetamani akuoe ama mtu unayetamani kumwoa, alafu unaruhusu mtazamo wako ufe, alafu mtazamo wa Mungu usimame. Wengi huwa hawakubali. Kuna nyakati wanatamani mtazamo wao, wacha tu mtazamo wangu usimame, wa Mungu ufe. Wacha tu mimi ndio nataka hivi. Kwa hata anapoenda mbele za Mungu anataka anachotaka, hataki Mungu alichonacho. Kwa hiyo unataka kuniomba nini? Nataka mtu huyu awe mme wangu, nataka mtu awe mke wangu. Mapenzi ya Mungu yatimizwe, yasitimizwe. Nilikuwa namwombea mtu mmoja pale Mlima Maombi. Alienda yeye mwenyewe kwa maombi yake, alafu na mimi nilikuwa niko kwenye session zangu za maombi, akaomba kuonana na mimi, nikaonana naye, akawa ananiambia changamoto alionayo ya mahusiano. Nikaambia sasa sikia, tuombe mapenzi ya Mungu yatimizwe, ili kama sio yeye aondolewe, aje yule wa Mungu. Alinijibu kitu cha tofauti sana. Akasema, mchungaji, sipo tayari kufanyiwa maombi ya namna hiyo. Ninaomba uende mbele za Mungu wako umwambie hivi, kama huyu nayemlilia hapa mlimani sio yeye, basi achukue vitu vya huyo ambaye Mungu amenipa huko, avichukue hivyo vitu avilete kwa huyu nayemtaka, lakini huyu asiondoke. Nikasema okay, sawa, tutaomba. Maombi hayo yalikuwa amenishinda kidogo, kwa sababu Condition zilikuwa ngumu kwa sababu unachokiona kwako ni sahihi, sio anachokiona Mungu. Mungu anaiona kesho, wewe unaona leo. Faida unayoiona wewe sio Mungu anayoiona. Faida anayoiona kesho Mungu si wewe huioni. Sasa angalia Mungu, kwa nini tuna ujasiri wa kusema mapenzi yake yatimizwe? Kwa sababu tunajua maandiko yanaeleza kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema, ni maandiko hayo, lakini hata kwa uhalisia tuna uhakika kwa sababu tuna ushuhuda ya kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema. Kwa kama anatuwazia yaliyo mema, ukiona amekunyima leo, ujue ni kwa ajili ya wema wa kesho. Ukiona amekukemea leo, ujue kwa usalama wako wa kesho. Ukiona kuna kitu amekufundisha leo ili upate faida kesho. Kwa ni lazima uruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe, kwa sababu tunachokiwaza sisi sio anachokiwaza Mungu. Tusome maandiko. Isaya sura ya 55 mstari kuanzia wa 8. Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu sio njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Anaeleza jinsi ambavyo mwanadamu na Mungu kwenye mtazamo na kuona ni vitu viwili tofauti. Mungu anaona kwa ukamilifu, lakini mwanadamu anaona kwa makosa mengi sana, human errors. Kuna vitu vingi sana mwanadamu anaviona lakini sivyo. Mungu akikuangalia anaiona kesho yako. Wewe ukiangalia unaweza ukaiona leo lakini usiione kesho. Kwa ni maombi muhimu sana, maombi muhimu sana ambayo mtu yoyote yule anatakiwa kuomba, imradi unamwamini Mungu. Maombi sahihi ni mapenzi yako yashuke hapa duniani, yatimizwe mapenzi yako, ya kwangu yafe. Sasa kuna gharama unaporuhusu maombi ya namna hii, kuna gharama, kwa maana kuna watu wataondolewa, kuna mazingira utaondolewa, kuna mahali pengine utaondolewa, utafukuzwa kazi, utapelekwa hapa, lakini unatengenezwa ili ukae kwenye mapenzi ya Mungu ambayo hayana hasara wala hayana majuto. Unaweza ukawa unang'ang'ana na huyo mtu leo, lakini kesho ni mwiba wako. Unaweza ukawa unang'ang'ana na mtu huyo leo, lakini kumbe ameletwa na shetani, sio mtu wa Mungu. Mungu naye ana watu wake, ana watu wake. Yani mume yupo mume, yani yupo mume wa Mungu, lakini yupo shetani ameandaa mume wako ambao usipokaa sawa, ukimdaka wa shetani ni maumivu. Sasa unamdakaje wa Mungu? Utajuaje huyu ni wa Mungu? Je, ni wote wana macho ya rohoni? Omba tu maombi haya, ni salama sana kwako, hata kama hauna macho ya rohoni. Mtu mwingine anaweza akasema mimi sina macho ya rohoni. Wewe omba tu maombi haya leo kwamba Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Ukiomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, yeye ndo atakukuletea kitu ambacho kimetoka kwake. Auliza, mimi sina macho ya rohoni. Wewe omba mapenzi ya Mungu. Ukiomba mapenzi ya Mungu, vyote vya rohoni vitapangwa na yeye, vitakujilia vikiwa vimetafsiriwa, vikiwa vimeratibiwa, vikiwa vimetumwa na Bwana Mungu. Ukiruhusu mapenzi yake, yeye ndo atakutumia watu ili upate faida. Yeye atakutumia mazingira ili upate faida. Yeye atakutengenezea njia usiyojua ili ukapate furaha mbele ya safari. Maombi haya ni muhimu sana, ni muhimu sana. Na ndio maana ukuta kuna watu wengine wanapambana mpaka leo hawajafika wanakotaka, kwa sababu kuna wanatumia njia zao. Kama ukitumia njia yako, maandiko yanaeleza njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Maana yake ni nini? Ya kwamba mawazo ya Mungu pia sio mawazo yetu. Turuhusu leo mawazo, turuhusu njia za Mungu, ruhusu tu njia ya Mungu. Mtoto wangu mmoja alikuja akaniomba, akaniambia ninaomba uniombee, nataka kwenda Marekani.
Nikamuuliza swali moja, sijui kama alinielewa na huwa ananisikiliza, najua yuko hapa, anaweza kana ananielewa sasa. Nikamuuliza, unajua unakoenda? Akasema sijui. Nikamwambia basi sawa, wacha tuombe. Hakusikiliza vizuri katika maombi niliyomwombea. Nilimwambia Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Lakini ndani yangu Roho Bwana akaniambia, huyu hauwezi upweke wa Marekani, hauwezi. Marekani mifumo yake haina ujamaa kama alivyo, lakini huyu moyo wake hautaweza. Akifika kule atakuwa na depression, akifika kule atakutana na changamoto kubwa ambayo itamfanya arudi siku hiyo hiyo. Kwa hiyo Mungu akawa ananiambia jinsi alinitazamisha roho yake, uwezo wake na anakotaka kwenda, automatically kubaki hapa kulikuwa ni faida kuliko kwenda. Hapo hapo nikaambia Mungu, ninaomba umfanikishe. Akaambia nitafungua milango, ataona nuru, atafurahi, atakipata alichokuwa anataka kwenda kukitafuta huko, lakini huko ataenda kutembea. Mungu akawa ananisemesha hivyo, lakini kwa vile alivyokuwa na excitement, alivyokuwa na shauku, nisingeweza kumwambia. Ningemwambia ningeweza kumkwaza. Kwa sababu huwa unaonaga watu wengi ambao unaambia huyu sio mchumba wako. Anakuja sasa, baba nataka kuomba mtu fulani, naambia huyu sio wa kwako. Vile ambavyo huwa tunapata shida kwenye mazungumzo ya namna hiyo. Lakini baada ya miezi kadhaa anarudi ananiambia, baba naomba toba, yale ulioniambia yametokea, yule mtu amenifanya 1 2 3 na leo hayupo. Naambia unakumbuka? Kwa hiyo unakuta kuna nyakati unashindwa kumwambia mtu kwa sababu unaona mapenzi yake ndo ameyashikilia, hajaruhusu kona iwayo yoyote mapenzi ya Mungu yatimie. Yaani anataka kwamba Mungu, Mungu, Mungu. Nyakati unakuta mtu anafunga anasema Mungu mimi nataka hiki, lakini haja kwenye mfungo wako usiporuhusu mapenzi ya Mungu, unaweza ukashangaa Mungu akakupa unachokitaka, lakini sio mapenzi yake. Nilifundisha siku moja perfect will of God and permissive will of God, kwamba Mungu anaruhusu lakini sio mpango wake. Hata Mungu alisema, akasema mliambiwa ya kwamba hati ya talaka, kila mtu mwenye mke akijisikia kumwacha amwache. Akasema hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya permissive, kwa ajili niliruhusu, lakini mpango wa Mungu ni mke mmoja na mume mmoja. Anajaribu kueleza the perfect will of God and the permissive will of God, kwamba Mungu anataka kuachilia mpango wake. Sasa wewe ndio juhudi yako, utake mpango wa Mungu ama utake permissive. Tunataka mpango wa Mungu usiokuwa na makosa ndio uwe kwetu. Una huo mpango wa Mungu ndani yake una faida, una maisha marefu, una furaha, una kicheko, una ushindi, una ulinzi, una kila kitu. Tukatwende mbele za Bwana tukaombe Mungu very serious prayers. Tumwambie Mungu, let your will be done. Wacha mpango wako utimie kwetu. Tunachokiona sisi sio unachokiona wewe. Tunataka mpango wako ulio sahihi ndio utimie kwetu. Makusudi yako na mapenzi yako yatimizwe. Je, nataka nikuulize, upo tayari kuruhusu mpango wa Mungu uingie kwenye mifumo yako? Kama upo tayari kuruhusu mpango wa Mungu uingie kwenye mifumo yako, tutaomba mahali hapa, halafu tamruhusu Mungu apange vizuri tena, ayapange vizuri maisha yako, ayatengeneze, ayaratibishe maisha yako, kwa sababu umeruhusu yeye mapenzi yake ndio yatimizwe kwako. Umemwamini Mungu ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Unamwamini Mungu ya kwamba anakuwazia yaliyo mema. Unamwamini Mungu ya kwamba hatima yake ukimshikilia yeye ni njema kuliko ukitaka uongozo kwenye unachokiwaza. Kwa tuende mbele za Bwana tukaombe neema hiyo, mpango wa Mungu utimie na uwe na nguvu kwetu. Tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa ile neema uliyoiachilia asubuhi ya leo, hata kuweza kutusemesha ya kwamba mpango wako utimie ndani ya maisha yetu. Tunakuja mbele zako kwa toba, mahali ambapo tuliangalia akili zetu, tukayaangalia mawazo yetu, tukaheshimu mipango yetu na tukakuacha Bwana. Mungu uliye hai, asante kwa maana tumejua ya kwamba njia zako ni kamili Sana. Tumejua ya kwamba mipango yako ni kamili kwenye maisha yetu. Mungu uliye hai, tunakuja mbele ya uso wako katika jina la Yesu. Tunaomba mpango wako, mapenzi yako yatimizwe kwetu hapa duniani kama vile mbinguni. Mungu uliye hai, tunaomba ratiba zako ziwe kwetu leo hapa duniani kama ratiba zako mbinguni. Mungu uliye hai, tunaomba kusudi lako likatimie kwetu, makusudi yetu yafe, kusudi lako lisimame katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika kuyatimiza makusudi yako, katika kutimiza mapenzi yako, tumeruhusu katika jina la Yesu wa kuondoka kwenye maisha yetu waondoke, wakuja wanaotaka kuwaleta kwa ajili ya kuyatimiza makusudi yako waingie. Tunayaruhusu malango yetu kuwatoa wasio sahihi na kuwaleta walio sahihi. Mungu liye hai, imradi mapenzi yako yatimizwe. Mungu liye hai, tunajua mapenzi yako hayana kasoro, mapenzi yetu yana kasoro. Wacha mapenzi yako yatimizwe. Tunakukaribisha Jehova, tukienda kinyume na makusudio ya nguvu za giza, roho za kuzimu, tunaenda kinyume na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana imeandikwa, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Umesema iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mungu liye hai, umesema msiache kuzijua fikra za shetani. Leo hii umesema tutakalolifunga duniani na mbinguni linafungwa, tutakalolifungulia duniani na mbinguni linafunguliwa. Tunafunga nguvu za giza na mamlaka zake. Tunafunga kazi za kuzimu na mipango yake. Tunaharibu kila mipango ya nguvu za giza, tunaifunga katika jina la Yesu. Tunafungulia mapenzi yako juu ya maisha yetu yapate kutimia, mapenzi yako juu ya watoto wetu yapate kutimia, mapenzi yako juu ya biashara zetu yapate kutimia, mapenzi yako juu ya kazi zetu yapate kutimia, mapenzi yako juu ya mahusiano yetu yapate kutimia. Mungu uliye hai, mapenzi yako juu ya uchumi wetu yapate kutimia. Tunajua unatuwazia yaliyo mema kutupa tumaini siku za mwisho. Mungu uliye hai, asante kwa maana mpango wako ukapata kusimama. Akili yako na mawazo yako na fikra zako ziwe ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, tunakushukuru wewe, tunakushukuru Mungu aliye hai, tunasema asante kwa vile ambavyo umetengeneza, umeratibisha maombi yetu ya leo ili ya kwamba tutoke kwenye mapenzi yetu na tuingie kwenye mapenzi yako. Baba, tunakushukuru kwa maana unatuwazia yaliyo mema. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya ibada ya leo, asante kwa ajili ya siku ya leo. Wacha mapenzi yako yaanze kutimia leo kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Tunajua mbingu zinaenda kufunguka, tunajua anga linaenda kuachia, tunajua baraka zinaenda kutujilia. Magharibi inaachilia baraka, kaskazini haitazuia, kusini inaachilia, magharibi haitazuia. Roho Bwana, asante kwa maana waliobeba utajiri wa mataifa wanatuwasilia. Roho Bwana, unaondoa vikwazo vya kiuchumi, chochote kinachozuia fedha na dhahabu kutujilia kinaondolewa. Roho Bwana, asante kwa maana wacha mapenzi yako ya kututajirisha, mtoto wako akatajirike, mtoto wako akaishi maisha mazuri. Wacha mapenzi yako yakatimie leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana hata tunapokuja mbele zako kuikamilisha ibada kwa sadaka, tunapoachilia sadaka, wacha sadaka ikapiga kelele kwenye kiti chako cha enzi, kuruhusu mapenzi yako yapate kutimia, kuruhusu baraka zako zipate kutujilia. Wacha mbingu zikatingishwe na ardhi, wacha nchi kavu ikatingishwe na majini, wacha bahari maji yakatingishwe katika jina la Yesu. Wacha baraka zimiminike, utajiri wa mataifa umwasilie mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaishika sadaka yako njema kwa Bwana, utaiachilia sadaka yako iliyo bora, utamwambia Mungu, sadaka hii ni kwa ajili ya mapenzi yako yapate kutimizwa kwangu hapa duniani kama vile mbinguni. Umefanya maombi makubwa sana asubuhi ya leo. Utashika sadaka yako sasa kuikamilisha ibada, ili ibada hii na yote tuliyoyaomba na yote yaliyoongelewa yawe ya kwako. Sadaka yako ndio inakupa address ya kwamba maombi haya yanamhusu huyu mtu, Ibada hii inamhusu huyu mtu kwa maana imekamilishwa. Kwa hiyo utaenda kuikamilisha ibada hii, utaiachilia sadaka yako kukamilisha ibada kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 0 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.